Msikitini asisimame mpaka watu wa aina tatu. Hawa wakisali sala zao sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu hapa. Misikiti inakuwa na fujo, misikiti mbele anatupwa
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu Waislam, ndugu zangu waumini, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwendo wake mpaka siku ya Kiyama. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba ya Rabbi, kwa rehma zako na mapenzi yako utujalie siku ya Kiyama tukiwa nyuma ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea katika kipindi chetu cha leo kukumbushana umuhimu wa swala tano. Sala, ndugu zangu katika imani, ni tofauti na ibada nyingine. Ibada nyingine ambazo zinafanyika duniani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizifaradhisha, alizilazimisha. Alimwambia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam awaambie waumini, awaambie Waislamu, ibada hizo zinafaradhishwa hapa hapa duniani. Ukiangalia ibada ya zaka, watu watoe zaka, umuhimu wa zaka ulikuja hapa hapa duniani. Saumu, watu kufunga ni hapa hapa duniani. Aljihad fi sabilillah ilikuwa ni hapa hapa duniani, amri yake ni hapa hapa duniani. Lakini swala, ndugu zangu Waislamu, haikufaradhishwa hapa duniani. Sala ilikuwa ni safari nzito, safari ndefu ambayo aliifanya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sala ilikuwa ni zawadi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiandaa huko fil mala'il a'la, juu kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawatuma malaika, anamtuma Jibrili na Mikaili alayhi salam, vipenzi viwili vya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam mbinguni. Wamepokelewa kwamba kila mtume alikuwa na mawaziri wawili, mawaziri wawili mbinguni na mawaziri wawili duniani. Ama mawaziri wawili mbinguni ilikuwa ni Jibrili na Mikail, ni mawaziri wawili wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na mawaziri wawili duniani ilikuwa ni Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Hawa walikuwa ni mawaziri wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalia mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kupata sala ilikuwa ni safari nzito, safari ya Isra na Miraji, kisa ambacho ni mashuhuri kinajulikana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoka Maka akiwa pamoja na Jibril alayhi salam, wamepanda mnyama anaitwa Buraq, ni mnyama ambaye ametolewa peponi, mnyama ambaye alikuwa anampanda Nabii Ibrahim alayhi salam, mnyama ambaye miongoni mwa sifa zake anaeleza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwamba macho yake, ule upeo wa macho yake unapoishia ndio anapiga hatua moja. Allahu Akbar. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyofanya wepesi kwenye baadhi ya viumbe. Sehemu ambayo macho yake yanaishia Basi ndio anapiga hatua moja ndio anafika. Ndio alimpanda Jibril alayhi salam na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wanatoka Maka mpaka Baitul Maqdis, Palestina. Kabla ya kufika Palestina walikuwa wakifika sehemu wanasimama wanasali rakaa mbili. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatoka Maka anafika sehemu, Jibril anamwambia inzil, shuka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anashuka, wanasali rakaa mbili. Wanapomaliza kusali rakaa mbili wanapanda. Wakati wanaendelea na safari anamuuliza atadri aina sallaita, unafahamu ulisalia wapi? Anasema wallahi la adri, sifahamu. Jibril alayhi salam anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba sallaita Tiba, umesali katika mji wa Madina na kuna siku utakuja kuhamia. Allahu akbar. Wanaendelea, wanafika sehemu, anamwambia shuka, wanashuka, wanasali rakaa mbili. Wanapomaliza kusali rakaa mbili wanaendelea na safari. Jibril anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam atadri aina sallaita, unafahamu uliposali? Anasema hapana. Anamwambia sallaita Bait Lahm, umesalia sehemu ambayo amezaliwa Nabii Isa alayhi salam. Mpaka wanafika Baitul Maqdis, mpaka wanafika Palestina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake anawakusanya manabii. Nani imam? Jibril alayhi salam anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba taqaddam, tangulia uwasalishe. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anawasalisha manabii wote waliotumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kusali panakuja miraji, inakuja ngazi. Jibril alayhi salam na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wanapanda kwenye hiyo ngazi. Wanapanda, wanafika katika mbingu ya kwanza, wanabisha hodi, al-istidhan. Malaika wa mbinguni wanauliza ni wakina nani? Jibril alayhi salam, ana Jibril, ni mimi Jibril. Malaika wanasema waman maka, umekuja pamoja na nani? Anasema nimekuja pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Malaika wanasema je, kapewa idhni ya kuja? Jibril anasema naam. Ana kibali maalum kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbul Izzati wal Jalal. Amepewa kibali cha kuja mbinguni mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wanapanda katika mbingu ya kwanza, wanaendelea na safari, wanafika katika mbingu ya pili, vile vile wanakutana na malaika, wanawauliza nani? Ni mimi Jibril. Upo na nani? Nipo na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Je, kapewa idhini ya kuja huku? Naam, kapewa idhini. Wanapanda mbingu ya pili, mbingu ya tatu hivyo hivyo, mbingu ya nne hivyo hivyo, mbingu ya tano hivyo hivyo, mbingu ya sita mpaka mbingu ya saba. Katika hadithi imekuja mbingu ya kwanza wakamkuta Nabii Adamu alayhi salam. Mbingu ya pili wanamkuta Nabii Isa alayhi salam na Nabii Yahya alayhi salam. Mbingu ya tatu wanamkuta Nabii Yusuf alayhi salam. Mbingu ya nne wanamkuta Nabii Idrisa alayhi salam, warafanahu makanan aliya. Mbingu ya tano wanamkuta Nabii, mbingu ya kwanza wanamkuta Nabii Adam alayhi salam. Mbingu ya pili wanamkuta Nabii Isa alayhi salam na Nabii Yahya. Mbingu ya tatu wanamkuta Nabii Yusuf alayhi salam. Mbingu ya nne wanamkuta Nabiullahi Harun. Mbingu ya tano wanamkuta Nabiullahi Idris. Mbingu ya sita wanamkuta Nabiullahi Musa alayhi salam. Mbingu ya saba wanamkuta Nabii Ibrahimu alayhi salam. Mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mbingu anakutana na mtume, wanasalimiana, kila mtume anamwombea dua, marhaba, karibu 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 karibu. Anakaribishwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka kufika katika mbingu ya sita, mbingu ya saba. Mbingu ya saba wamefika. Kinachofuata, Jibril alayhi salam Katika baadhi ya vitabu anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, taqaddam, tangulia, tangulia, fa in taqaddamta irtaqaita wa in taqaddamtu ihtaraqtu. Ya Rasulullah, tangulia. Ukitangulia utafika huko alipokusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini mimi nikizidi hapa nitaungua ungua. Nuru ambayo nimeumbwa nayo mimi Jibril alayhi salam, hapa ndiyo mwisho wake. Kwa sababu khuliqatil malaikatu min nari, malaika wameumbwa kutokana na moto. Wa khuliqatil malaikatu min khuliqatul janna min nari, majini wameumbwa kutokana na moto. Wa khuliqatil malaikatu min nuri, malaika wameumbwa kutokana na nuru. Wa khuliqa Adam mimma usifa lakum, mal Adam, wanadamu au Nabii Adam alayhi salam ameumbwa kutokana na udongo. Kwa hiyo ile nuru ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuumba nayo Jibril alayhi salam, pale ndio ilikuwa mwisho wake. Ndio Jibril akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba ya Muhammad taqaddam, fa in taqaddamta irtaqaita wa in taqaddamtu ihtaraqtu. Tangulia hii sehemu, ukitangulia wewe utafika huko, lakini mimi nikizidi hapa nitaungua ungua, nuru yangu haifai kuzidi hapa. Baadhi ya watu wanasema ya kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ameumbwa kutokana na nuru, na nuru aliyokuwa nayo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam inashinda nuru ya Jibril alaihi salam. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hakuumbwa kutokana na nuru. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hakuumbwa kutokana na nuru. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliumbwa kutokana na udongo, aliumbwa kama wanavyoumbwa wanadamu wengine. Ndugu zangu katika imani, tusimsifu mtume, tusimpi sifa ambazo hana. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa tahadhari akasema ya kwamba la tathuruni kama atrat an-nasara ibn Maryam, maswahaba zangu msinisifu mpaka mkapita kiasi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anafaa kusifiwa, anafaa kutajwa na kusifiwa zaidi Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni kufuata matendo yake mema. Huku ndiko kumsifu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa anafunga siku ya Jumatatu, watu tufunge siku ya Jumatatu. Mtume alikuwa anafunga siku ya Alhamisi, watu tufunge siku ya Alhamisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafunga siku za bedha tarehe 13, 14, 15 ya kila mwezi, na sisi tufunge ikiwa sisi tunataka kumsifu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa havai nguo ndefu, na sisi wanamume tuvae nguo fupi. Mtume alikuwa na ndevu, na sisi tuache ndevu. Huku ndiko kumsifu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa na tabia nzuri, na sisi tuwe na tabia nzuri. Mtume alikuwa anakula na mkono wa kulia, na sisi tule na mkono wa kulia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakula na mkono wa kushoto, alikuwa hanywi na mkono wa kushoto, na sisi tusinywe na mkono wa kushoto. Huku ndiko kumsifu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa anasaidizana na wake zake kazi za nyumbani, na sisi wanamume ambao tuna wake tuwe tunasaidizana na wake zetu kazi za nyumbani. Ndiko kumsifu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sio kazi zote ni mwanamke, kazi zote ni mwanamke, hapana. Mwanamume hata kama ni shekhe, unaruhusiwa siku nyingine kuingia jikoni ukamsaidia mke wako, kwambia mke wangu hapana, leo ni zamu yangu ya kupika, leo nitapika ugali, leo nitapika wali, leo nitakaanga maharage, leo nitapika chapati, leo nitaosha vyombo, leo nitatandika, leo nitafyagia, leo nitapiga deki, leo nitaosha watoto, leo nitakufulia nguo zako mke wangu. Allahu akbar. Lakini haya ukiyafanya, Allahu akbar, jamii itakuona ni mtu wa ajabu. Watakwambia yule mwanamke ameshampa madawa. Allahu akbar. Hamna madawa ndugu zangu katika imani. Haya ni mambo ya dini yetu ya Kiislamu, kuwasaidia wake zetu kazi. Unaingia jikoni shekhe, kanzu unaweka chini, kiremba unavua, kofia unaweka pembeni, unakunja nguo, unamsaidia mke wako. Mke anakata vitunguu, mume unakata nyanya. Mke anasonga ugali, Mume unaunga mboga mchuzi, mme unachukua chumvi unaweka kwenye mboga. Ndio dini yetu, ndio kusaidizana. Ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Siku nyingine anaingia jikoni kama anavyosema Bi Aisha radhiyallahu anha wa ardaha. Lakini kila kitu mwanamke, yani watu wengine wamegeuza wanawake kwamba ni mapunda, ni mahimar, kazi zote ni wenyewe. Mwanamke anaamka asubuhi, anaosha vyombo, anapika chai. Akimaliza kupika chai anatengeneza nyumba, anafagia, anapiga deki, anafua, anaosha vyombo, anaosha watoto. Yani kazi zote hapana. Uislamu haujafundisha hivyo. Uislamu ni kusaidiana, ndugu zangu katika imani. Tuoneni huruma hao wanawake. Sio kwamba wenyewe ni mahimar, wenyewe kwamba eti wanafanya kazi kama punda masaa 24 hawachoki. Hapana, tuwe tunawasaidia. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam akafika mpaka katika mbingu ya saba. Na angalia, kila mbingu lazima wabishe hodi. Wanabisha hodi. Malaika wanauliza, nani? Ni Jibril. Upo na nani? Nipo na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, ameruhusiwa kuja huku? Naam, ameruhusiwa kuja huku. Angalia adabu. Muislamu, unapoenda kumtembelea ndugu yako, unafika mlangoni, bisha hodi, sio unaingia kama chooni. Hata wengine wanasema hata chooni mtu anapiga hodi, unakoa, unasikiliza kama kuna watu au kama kuna mtu. Vile vile unaenda kumtembelea ndugu yako, unabisha hodi, unabisha salamu alaikum, wa alaikum salam, mtu anakuitika. Nani? Mimi. Nani? Mimi. We nani? Mimi. Hapana, haifai. Mimi, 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 mimi. Taja jina lako. Mzee fulani, Mzee Abdallah ni mimi Mzee Abdallah. Maabdallah ni wengi, lakini kama ukitaja Mzee Abdallah wakikujua hamna tatizo. Baba Abdallah, Mama Fatuma, Mama Mariam, ni mimi Abu Usama. Unabisha hodi. Uko peke yako, uko na mtu mwingine? Niko na jamaa yangu mzee fulani. Unamtaja jina. Nani? Ni mimi. Nani? Mwalimu Taha. Uko na nani? Niko na jirani yangu. Nani? Saidi Swedi. Haya, karibuni. Mlango unafunguliwa, mnaingia. Mkishaingia, kuna adabu ndugu zangu katika imani, japokuwa sio mada yetu, lakini kugusia kidogo tu. Unapoingia kwa mtu sio moja kwa moja unakaa kwenye kiti, hapana, mpaka wale wenyeji wakukaribishe, kaa sehemu fulani, ndio unakaa. Na ukikaa usianze kuangalia vitu, maana mtu mwingine akienda kwa mtu anaanza kuangalia, yaani macho hayatulii, mara anaangalia kwenye kabati, mara anaangalia kwenye makochi, mara anaangalia juu ya dari, mara anaangalia kama kuna vitabu juu, mara anaanza kushika vitabu. Haifai mpaka upewe idhni. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kila wanapofika kwenye mbingu wanabisha hodi, nani? Ni Jibril. Uko na nani? Niko na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Je, amepewa kibali cha kuja huku? Naam. Ndio wanafunguliwa, ndio wanaenda. Hiyo ni katika adabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anafika mpaka kwenye mbingu ya saba. Mbingu ya saba panakuja wingu, ili wingu linamchukua Mtume sallallahu alaihi wasallama, linampeleka mpaka katika sehemu ambazo anaeleza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwamba anasikia sarihul aklam, anasikia kalamu zinaandika andika. Allahu akbar, kalamu zinaandika usiku na mchana, saa zote kalamu zinaandika. Halafu nasikia sauti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anaongea na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfaradhishia sala.
Sala hizi ambazo tunazipuuza, sala hizi ambazo madada zetu, makaka zetu, wakina mama wanazipuuza, hawataki kuswali, ni sala ambazo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezifungia safari ya kuifuata huko Isra na Miraj juu ya mbingu saba, ndio anakabidhiwa sala. Leo tunaona ni jambo la kawaida, tunapuuzia sala ndugu zangu katika imani. Hatuipi umuhimu sala ndugu zangu katika imani. Mtu yupo tayari kuangalia mpira, yupo tayari anaangalia mpira dakika 90 wala hachoki. Watu wanasali, hana habari Muislamu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni msiba ndugu zangu katika imani. Hii ni hasara ndugu zangu katika imani. Watu wameshashuka, mpira unamalizika, ndio mtu anaenda kusali. Watu wamemaliza magharibi, yeye anaangalia mpira. Watu wanaenda kusali Isha, ndio anaenda na yeye ndio anaenda kusali magharibi. Kweli sala kama hizi zinakubaliwa? Hebu chukua mfano wa kidunia. Wewe ni tajiri, una wafanyakazi wako, umepanga kwamba kuingia kazini ni saa 1:30 asubuhi, kutoka ni saa 7 au ni saa 8:30. Halafu wafanyakazi wamekuja kazini saa 1:30, wanajiandaa, wamemaliza kazi, wanaondoka, ndio mwingine anakuja eti kuja kufanya kazi. Kweli utakubali wewe tajiri? Kwa kibinadamu hawezi kukubali. Itakuwaje tunamfanyia hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Watu tunasali muda tunaotaka. Mtu anafanya kazi zake, atapojisikia kusali ndio anasali. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huyu ni msiba ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapewa sala, na hadithi zinaeleza kwamba alipewa sala 50. Sala 50, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 20, 30, 40, 50. Mtume sallallahu alaihi wasallam anateremka, ameshapewa zawadi. Anafika katika mbingu ya sita, anakutana na Nabii Musa alayhi salam. Anamuuliza, ni zawadi gani ulipewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Anasema, nilipewa sala. Nimepewa sala. Sala ngapi? Nimepewa sala 50. Nabii Musa alayhi salam anasema, ewe Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ummati wako hautoweza. Mimi katika Bani Israel nimepewa sala 2, asubuhi rakaa 2 na jioni rakaa 2, lakini walishindwa. Itakuwaje wewe rakaa sala 50? Rejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umwambie kufanyie takhfif, mwambie kupunguzie. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anapunguza. Nabii Musa alayhi salam anamuuliza, zimebaki ngapi? 40. Anasema ni nyingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuwa anaenda kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anaenda anapunguza mpaka zikabaki sala 5. 1, 2, 3, 4, 5, zikabaki sala 5. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafika kwa Nabii Isa, kwa Nabii Musa alayhi salam, anamuuliza Nabii Musa. Nabii Musa anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, umepewa zimebaki ngapi? Anasema zimebaki 5. Nabii Musa alayhi salam anasema, rejea kwa Mwenyezi Mungu, hizo ni nyingi, umati wako hawatoweza. Umati wako umri wao ni mchache, miaka 60, miaka 70 mtu anakufa. Lakini mimi umati wangu ulikuwa na umri mkubwa, lakini pamoja na hivyo walishindwa. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama akamwambia Nabii Musa alayhi salam katika baadhi ya riwaya kwamba naona aibu kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii idadi ya 5 ninatosheka nayo. Baada ya kusema haya maneno, akasikia munadi kwamba hizo sala 5 ambazo nimekupa hapa ndiyo mwisho, sipunguzi hata sala moja, lakini ninakufahamisha ya kwamba khamsa salawati bi 50. Allahu akbar, Allahu akbar. Sala 5 Lakini malipo yake ni sawa sawa na zile sala 50. Kila sala moja sawa na sala 10. Allahu Akbar. Sala ya alfajiri sawa na sala 10, sala ya adhuhuri sala 10 zinakuwa 20, sala ya alasiri 10 zinakuwa 30, sala ya magharibi 10 zinakuwa 40, sala ya isha 10 zinakuwa 50. Sala tano unalipwa malipo sawa sawa na mtu ambaye amesali sala 50. Ni miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu katika imani, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akapewa sala tano kwa malipo ya sala 50. Mtume sallallahu alaihi wasallam anashuka duniani. Baada ya kushuka duniani, hizi sala namna gani atazitumia, namna gani atasali? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtuma Jibril alayhi salam aje kumfundisha namna ya kuswali kila sala kwa wakati wake na kila sala kwa rakaa zake. Jibril alayhi salam anapita mbele, anamuona anasali, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwangalia Jibril alayhi salam kwamba kumbe alfajiri inasaliwa hivi, kumbe adhuhuri inasaliwa hivi, kumbe magharibi ni rakaa 3, kumbe isha ni rakaa 4. Anasoma pale. Baada ya hapo na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa na kazi ya kuwafundisha masahaba zake radhiallahu anhum wa arda. Ndugu zangu katika imani, kwa kweli sala imetoka mbali. Sala imetoka mbali ndugu zangu katika imani, mpaka tunakuwa tunaswali Allahu Akbar. Imetoka mbali sala ndugu zangu katika imani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, katika kipindi kijacho insha Allah tutaendelea na kukumbushana katika mambo ya sala. Kwa haya machache tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari. Mwenyezi Mungu atujalie tusimamishe sala. Mwenyezi Mungu tujalie tusimamishe sala pamoja na wake zetu ya Rabbul Alamina, na watoto wetu ya Rabbi, na wazazi wetu ya Rabbi, na majirani zetu ya Rabbi, na wale ambao ni wazito katika sala ya Rabbi, jalia wao ni wepesi ili wawe na kuabudu ya Rabbi kwa usiku na mchana. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu insha Allah akipenda tutaonana katika kipindi kijacho. Kwa haya machache ninasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bwana wanapokimu sala, basi maamuma akiwepo msikitini asisimame mpaka watu wa aina tatu hawa wakisali sala zao, sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu. Ndugu zangu katika imani, misikiti inakuwa na fujo, misikiti.